Watu yes. Leo niko na temptation watu wangu. Na ni rahisi kuruka. Leo tunafanya census ya mavajo. Hii ni BudaBoss Live, Malika Kinuka tunakausha. Roho safi. Mazejo, nimekuwa na ma interactions 1 2 3 na ma teenager hapa na pale. Na sasa hii mtu yangu ukiongelesha matini kuhusu kitu inaitwa purity, wanakuangalia ni kama mazao umeshuka kutoka wapi wewe? Ati purity? Hata dem mwenye ametoa purity hana hiyo purity. Ai. Watu wanakuambia buda unatuambia nini? Hiyo kitu hai exist. Mazi kitu imekuwa ikini disturb kwa sababu nakumbuka mimi niki grow up kuna mastori nilikuwa naambiwa. Nilikuwa naambiwa mazee jo, ai, hauwezi enda kampo mazee na ukose kuvuka na waresh iOS make. Nikashangala, mimi nilienda JKUAT miaka 5. Nilikuwa na waresh, hakuna mresh nilipeleka kwa mattress mahali. So huyo jamaa akisema ni impossible anaongea kuhusu. Mi najua kuna watu saa hii wana believe mazee ni impossible kupata mtu ni vajo. Amejiweka. Ameamua mimi nangojea mpaka marriage. Na mimi nashangaa watu wanaongea kuhusu nini juu mimi najua wadhi. Najua wadhi the first time alikisiwa ilikuwa kwa altar. Roho safi. Wachana na hao wakora wengine wenye tuko majority yenye tuling'ang'ana kwingine tusianguke, lakini hapo kwa kukula mandazi mti yangu, hapo kwa Roreme, hapo kwa Rabs, tulizugua. Watu walizugua kuruka. Lakini kuna watu mimi najua mti yangu, the first time ili happen ilikuwa kwa altar. Sasa zile pasi amesema you may now kiss the bride. Mimi najua saa hizi kuna jeshi yenye ndio alikuwa mkora akakuja akachange. Hapa in between kuna watu waliokoka, kuna watu pia waliona ngori hazikai, wakaamua by the way it's never that serious. Lakini wame maintain. Maana kana najiuliza by the time hawa watoi wameanza kuconclude ni impossible kukeep pure mtu yangu mpaka marriage ama kitu kaa hiyo, wametoa hii mentality wapi? Nikapiga hesabu nikajiambia, hey, kwani zile story tumewapea ni gani? Kila story kikamu unasikia mazee jo, kuna demu wa kampo alishikwa sijui amefanya nini na governor wapi, kuna msee sijui demu gani anafanya nini, kuna classmate wangu fuletu waliofanya nini, kuna madem tunajua wamepelekwa sijui wapi au ma escort sijui kuna nini. Ile story tumepatia watoi ni zile story za wale wadhi wameingia ngori. Wale mahero na maheroine wenye wameweza, hatuja mention story yao. So leo mimi nataka mazee jo kurusha challenge. Mimi najua wako. Mimi najua kuna watu wame maintain walikuwa pure mpaka marriage, na si ati ile ya kufita ya kuleta true story, ni true story. Mimi najua kuna watu wali the first time aliguzwa na mtu ilikuwa honeymoon. Roho safi. Mimi najua kuna watu walikuwa ngori lakini wakaingia kitu inaitwa secondary virginity, aka maintain mpaka ndoa. Alafu pia kuna wale watu hata kwa hiyo ndoa wame maintain. Na mimi siongei kuhusu watu ati haujalala na dem lakini wewe ujisugua na sabuni kama kitu kingine zi. Siongei kuhusu ma wank masters. Mimi naongea kuhusu wadhi mazee wameteka stand for purity. Mimi nataka kuwarushia challenge mazee. Kama utafeel mazee it is not too much to ask. Tuandikie story yako mazee. Wacha ma teenager wasome wajue mko. Wajue mazee jo hizi stories waga tuendaga tu kupiga ati mazee jo purity ni possible. Hawa toi wandaji kujua kuna wadhi wamehack. Watu wanajua kujua saa hizi kuna mtu anagonga 30, ame maintain, anangoja ile siku hazia atakam, siku wife atakam, ame maintain mti yangu. Buda, jiingize kwa census ya mavajo. Hii ndio ile season mti yangu. Hakuna story za mavajo kutembea na kichwa chini zi. Nyinyi ndio mahero na maheroine kwa hii society yetu. Inua kichwa juu. Ambia watu wewe umejiweka, unangojea the perfect momentos mti yangu. Ulete ona mpaka kwa life yako na marriage yako, au sio? Stoki kwa mtandao. Na ngoja kusoma hizo comments. Zikuom kukuom. Au sio?